Serikali hakuna ingine, ni sisi. Mwenye hayuko hapa ni rais peke yake. Na wakati nilikuja hapa aliniambia anything Rachel asked for, anything Nimrod asked for, anything Kawaya asked for, tangaza itafanyika, kwa sababu si unaona hao watu ni viongozi wazuri jameni. Mende kuthukuma serikalini. Mlenda serikali kana upinzani? Serikali. Wangapi wanatuma hao wajumbe wakae ndani ya serikali jameni? Ya mwisho ndio tufunge kabisa na wimbo wa taifa. Alafu Rachel atarudi hapa kuambia vile mtaenda nyumbani. Sikutaja Mule. Huyu Mule ni shujaa, huyu mbunge wa Machakos Town. Shujaa kabisa. Very steady. Huyo ni mtu focused. Na huyu msichana ako aje? Huyu msichana wa Kitui? Ako sawa? Ako chonjo? Ako noma? Tabitha aendelee asiendelee? Na Mwalio huyu wa Masinga aendelee asiendelee jameni? Aendelee asiendelee? Waya nilita mambo, si Waya anatosha huyu. Waya anatosha. Lakini kuna mahali alinichenga kidogo akasema kitu hapo. Huyo ni kiongozi mzuri. All these leaders have a great future. Our MCAs na viongozi wetu, wacha tufanyie wananchi kazi. Siku ya campaign ikifika, tutaongea mambo ya siasa. Si namna hiyo? Sasa Rais Ruto atatembea hapa Kitui na Ukambani next month. Nimwamuthokia. Nimwamuthokia. Ndio hii mambo yote nilikuwa nimesema by the time akuje itakuwa imeanza. Mungetaka rais afike hapa? Wacha nione wale wanakaribisha Rais William Ruto hapa. Na mimi kama deputy rais, mimi kama deputy president, mimi nimekaribishwa ama nibaki Nairobi wakati rais anakuja? Hata mimi nikuje? Hata mimi nikuje? Hata nitangulie? Wangapi wanasema hata nitangulie? Kwa sababu ni nyumbani ama namna gani? Si nitangulie kwa sababu ni nyumbani. Mkiniangalia hivi jameni,